Mimi kwa majina naitwa Ghazali Abdullah Ghazali Al-Maamiri, natokea maeneo ya mji wa kale, Old Town. Nawania kiti cha mji wa kale Makadara, Makadara Ward kama independent candidate.
Pengine ni kitu gani haswa ambacho kimekufanya wewe ukaamua uingie au kujitosa kwenye siasa?
Siasa was a calling, kwa maana mimi nimekuwa nikijitolea kwa jamii kutoka nilivyokuwa kijana wa miaka 15. So definitely ikawa ni rahisi kwa watu kuona ule mchango wangu katika jamii na ile ari niliyokuwa nayo ya kuleta mabadiliko katika maeneo ya Old Town. Mimi zaidi najulikana kwa mambo ya education, mambo ya sports kidogo, najulikana na mambo ya mambo security, kwa usafi. Hiyo ndio mambo ambayo ni imefanya mimi nimejulikana zaidi.
Pengine ukiangalia hivi sasa muhemko wa siasa umepanda sana na kuna mambo mengi tu ambayo yanaendelea. Pengine ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukasema kwamba iwapo wananchi wa Old Town watanichagua mimi, nitaweza kufanikisha hiki, hiki na hiki?
Kusema la kweli, sisi watu wa Old Town Mungu ametubariki. Kwa maana haikutokezea kwa maana ni bahati sisi kuitwa County 001. Kwa maana serikali ya kwanza ilibuniwa Old Town. Na hivi sasa tunavyozungumza kila idara ya serikali iko Old Town. Na tuna kila kitu, Mungu ametubariki na kila kitu. Kitu ambacho hatuna pengine ni airport peke yake. Sisi kitu ambacho tulikuwa tumekosa kwa muda mrefu ni representation. Kwa maana yoyote anayechaguliwa kupelekwa kule kwenda kutu represent sisi hafikishi yale malengo yetu au matakwa yetu vile tunavyotaka. Okay, kuna miswada inapitishwa whereby sisi tumeachwa nje, hatuhusishwi wala hatujulishwi. Ni tumefanya vitu, tunaona vitu tunashtukia vimefanyika ndani ya Old Town. Na si mara moja, si mara mbili, mara nyingi sana. Kama kumbuka nino muda siku za nyuma tulikuwa na malalamiko mengi sana, hata tukabahatika tukapata ile issue ya Kemsford. Ile Kemsford kweli ilifika ikashuka kutoka the national government ikaja county government, lakini representation tunazungumzia haikufikishia kila mtu. So it led to us kutoka kwa wingi kwenda kubisha mlango baada mlango kuwajulisha watu kwamba kuna jambo kama hili. So representation ndo sisi kitu ambacho tumekosa, na shida zote ambazo ziko ndani ya Old Town ni all about representation. Ukija mambo ya miswada ni representation. Ukija mambo mashimo na kuenda mbele, it's all about representation. Ukija mambo maji, it's all about representation. Taka, all about representation. Because if we are not in the know, sisi kila siku tutakuwa tukimblame yule anatu represent, ambaye watu wamuita mheshimiwa, ambaye ni mwakilishi wetu. So kitu ambacho sisi tumekosa na tuona ambacho tuweza kufanya ni representation. Na representation ambayo mimi najaribu sana kuivalia njuga ni kwamba tunataka each and every person awe involved. So it's a matter of kuchukua yale mamlaka kuregesha kwa mwananchi, kama according to our constitution ile inazungumza kuhusu mambo devolved system of government. Devolution lazima iwe felt mpaka chini. Kwa hivyo in short, miaka 15 hayo tumekuwa na uongozi, lakini we yet to see the fruits of devolution.
Hapo awali umenieleza kwamba wewe utakuwa unawania kiti hiki cha mwakilishi wadi kwa tiketi ya independent ama unajisimamia wewe mwenyewe.
Naam.
Pengine ni kipi haswa ambacho kimekufanya wewe uamue kwamba sasa mimi nitasimama mimi kama mimi, wala sio kujiunga na chama?
Okay, kama nilivyokuambia ilikuwa ni mwito. Na mwito huu ulivyokuja na wazee wangu na mama zangu ndani ya Old Town walivyoniambia nisimame, ikabidi nitii. Kwa hivyo baada ya kutii ilikuwa ni lazima nirudi kwao ni seek advice na ni seek ni mwelekeo bana, twenda vipi. So mpaka hapa tulipofika sisi hatufanyi jambo lote mpaka tuhusishe wazee, tuhusishe the community. Manake at the end of the day hichi kiti si changu, ni chao, wamenituma kwenda kwa hudumikia. So itakuwa si sawa mimi moja kwa moja niamue niende na chama fulani.
Ilikuwa ni lazima turudi tuwasikize, alafu wao ndo tuelekeze tuende na chama gani.
Kwa sababu tumeweza kuona kwamba katika siasa za Mombasa kuna viongozi fulani ambao wameweza kuingia sehemu kisha baadaye wakaambiwa wakae kando. Tuchukue mfano wa Suleiman Shahbal na Abdulswamad. Hawa ni watu ambao walikuwa wakipingana sana, lakini sasa hivi tunaona kwamba mmoja amerudi chini ili mwingine aweze kuchukua ile nafasi ya kuongoza kupitia kwa chama kingine. Pengine wewe kama kiongozi, ili swala la viongozi wanaokuja wanasema kwamba wanataka kutetea kisha baadaye wanasonga kando ili mwingine apewe ile nafasi, wewe kama kiongozi unalichukulia vipi?
Mimi kimimi, kama tulivyotangulia kusema, mimi nimetumwa kwenda kuwakilisha watu. Itakuwa si sawa kama mimi nimetumwa nirudi niende na hawa zangu. Ilikuwa ni sawa kama ni mimi ningerudi nikasikiza watu wangu vile wanavyoniambia. Wakiniambia nisonge mbele na mrengo utakaofuata ni huu, tutabidi tufuate. Kwa maana sisi hakuna jambo tunalofanya kwa kupenda sisi wenyewe ama kutaka kwetu sisi wenyewe. Ikiwa tutafanya hivyo itakuwa tumekosea ule uongozi. Na sisi ni watumishi. Sisi ni watumishi. Na kuwa mtumishi ni lazima urudi utende kazi ule utumishi. Kwa mtumishi, kwa vile nimetumwa, lazima nirudi nisikize kile nilichotumwa, nafaa kufanya vipi. Wale waliotuma sisi ndio viongozi wetu. Hapo nafikiri nataka niweke sawa, sisi huwa ni wakilishi, si viongozi. Tumetuma kule kuwakilisha viongozi wa jamii. Maanake ni right yao, ndio devolved system of government inavyozungumza. So jambo lote ambalo tutakalolifanya ni lazima turudi tuhusishe na wao, tusikie rai zao, alafu ndio tutaweza kuwa na decision ya kufanya.
Old Town ni mji ambao unasifika sana kwa mambo mazuri, hasa ikija katika masala ya tourism ama masala ya utalii. Tunaelewa kwamba tourism ni mojawapo ya viungo msingi ama viungo muhimu katika Old Town. Wewe ukishaingia ama jamaa wakishakuweka pale katika uongozi, utafanya nini ili Old Town iweze kurudi katika ramani ya ulimwengu?
Kusema la kweli, role za MCA zinampata yule ambaye ni MCA roles tatu: legislation, kupitisha miswada kule bungeni, kurepresent watu wake, na oversight committee. Mimi zaidi pengine nitakalolifanya ni kwenda kupitisha policy kule itakayotusaidia sisi kama watu wa Old Town, tuweze kunufaika na yale majengo ya kitalii. Kama unavyojua ni eneo la UNESCO lile. Na hivi sasa serikali kuu haijatia neno mkazo ili sisi tuweze kufaidika na lile building la Fort Jesus. Kwa maana wageni na watalii wanaingia pale, ile pesa inayopatikana pale inafaa iwe itafanya renovation ya yale mabuilding yaliyoko pale around. Na vile vile kusema pia watapata kipato fulani wenye yale majumba. Lakini kwa hivi sasa hakuna moja linalofanyika. So mimi kama kiongozi nitatumia sauti yangu kupitia wananchi kuweza kumfikia yule atakayekuwa ni mbunge kwenda kupeleka mswada bungeni ili hili liangaziwe. Na at the same time vile vile hivi sasa sisi kivyetu kabla hatujaingia tumejaribu sana kubadilisha muonekano wa Old Town. Kwa maana hivi sasa kama unavyojua kuna shida ya insecurity na nini, alhamdulillah tumeweza kudhibiti yale mambo yanayotokezea. Tutafanya kazi very very close na serikali kuu in terms of security kuweza kuhakikisha ile eneo liwe litalindwa. Sasa kwa hapo ndio tujaribu as much as possible kufanya watu wawe wataona maana ile pale mahali kwa fruitful kwa in terms of tourism. Mimi kama nitakuwa ni MCA, nikienda zangu bungeni, jambo la kwanza nitajaribu as much as possible kupeleka policy kulower zile SBP watu wanazolipa so that watu wapate kuinvest zaidi ndani ya Old Town.
Watu wakiinvest zaidi inakuwa ni rahisi kwetu sisi kupata kuvutia watalii zaidi.
Na pia tunaelewa kwamba Old Town ni sehemu ambayo kuna uchumi unakuwa kwa kasi sana, especially ikija kwa masala ya samaki. Je, una mpango wote pengine kwa wavuvi?
Hivi sasa kama kabla sijakuwa kiongozi aina yote, mimi kivyangu nimeweza kuwasaidia vijana kuanzisha biashara za kuuza samaki, na wengine tumementa wameingia baharini, wana vidao vyao na nini. Pengine la zaidi ni kufanya ni kwamba sisi tukiingia tutajaribu as much as possible kuweza kumarket zile products za wale vijana wanaweza kwenda kuvua, na at the same time kuomba msaada kutoka county government kuweza kufufua zile storage tulizonazo kule za cold store ama kuongezeka. Hilo litatusaidia sisi kuweza kupata pato kubwa zaidi na kupata faida na ile bahari. Unaona? Na when it comes to mambo blue economy, pia tumejaribu kuleta investors kutoka nje kuja kukaa nao chini kuangalia jinsi gani waweza kutusaidia kwa upande wa seaweed farming, unaona, mambo ya deep sea fishing na aina ya samaki wale ambao hawapatikani. So sisi tumefanya kiwango chetu kile tulichoweza, na kuja kwa hii project ya KEMFSED pia imesaidia vizuri zaidi kuhamasisha watu kujihusisha zaidi na bahari. So mchango wangu mpaka hapo nimefanya kiwango changu, na nikiingia ni kama nitapata nafasi zaidi tutafanya kuweza kuleta market zile products nje, inside, in and out of Kenya, tuweze kuweza kuwainua watu kihali ya kimaisha.
Kuna hiyo ishu ya usalama ambayo umegusia. Hivi juzi kulikuwa na mkutano pale Old Town, kulikuwa na mkutano, na kwenye ule mkutano tumeona kuna kanda kadha wa kadha ambazo zimeweza kusambazwa katika mtandao wa kijamii zikionyesha majamaa wakifanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, lakini hili ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwenye muda mchache ujao.